Umeeleza pia kwamba mara baada ya uchaguzi wa chama chenu ikaanza mambo ya no reform.
Chama nilichokuwa.
Chama ulichokuwa kwa wakati huo ikaanza mambo ya no reforms no election. Je, hii no reform no election ilianza mara baada ya uchaguzi kuisha na Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema?
Kwa maelezo haikuanza kipindi hicho, ilianza kipindi cha nyuma.
Na wewe ulikuwa unajua kwamba ilianza kipindi cha nyuma?
Nilikuwa najua kwa sababu tulishafanya baadhi ya press na ikaongelewa swala la no reforms no election, lakini no reforms no election ile iliyokuwa ikiongelewa nyuma kipindi kile, ambayo ilikuwa pia na mlango wa kutokea wa jinsi ya kuendea uchaguzi, ilikuwa ni tofauti na ile ambayo ilikuja baadaye, ile ya nginja nginja.
Utofauti wake uko wapi sasa ya no reform no election ambayo unasema wakati wa Mbowe ilikuwa na utofauti na huu wakati wa Tundu Lissu? Utofauti uko wapi, Tausi?
Kwanza ile no reforms ya Mheshimiwa Freeman ilikuwa kuishinikiza serikali kuhakikisha kwamba inafanya hizo reforms kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. La sivyo Chadema isingeingia kwenye uchaguzi. La, kama ingeingia kwenye uchaguzi ingehakikisha wale wote ambao wanagombea kwa tiketi ya Chadema wanatangazwa na kuwa washindi iwapo watakuwa wameshinda kweli.
Wangefanya njia gani ambayo iliwashinda kufanya 2020 wakati ambapo wengi ambao mlisema walishinda wakutangazwa?
Kwanza kuushirikisha umma, kwa sababu haya mambo yanahitaji uwe na sapoti kubwa ya wananchi.
20 amkuwa na support ya wananchi?
Ilikuwepo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wananchi wanaongezeka, kuna watu wapya wanakuja kupiga kura, idadi ya wapiga kura inaongezeka. Kwa hiyo unakuwa unaendelea kuwa na sapoti kubwa, lakini kumbuka hili ni wazo unaliingiza kwenye vichwa vya watu. Taratibu linavyokwenda ndivyo unavyoendelea kupata sapoti. Inaweza kuwa tulianzisha leo, lakini ikifika siku 10 mbele kuna wengi umewafikia ambao wanaweza kukupa sapoti au wasikupe sapoti.
Umesema kwamba no reform no election ya Mheshimiwa Mbowe ilikuwa ni kushinikiza serikali kufanya mabadiliko ya uchaguzi. Je, no reform no election ya Tundu Lissu haikuwa inashinikiza serikali kufanya mabadiliko? Na B, mabadiliko hayo ambayo mlikuwa mnashinikiza yamepatikana, hayajapatikana?
No reforms ya Mheshimiwa Tundu Lissu pia lengo lake ni kushinikiza serikali ifanye mabadiliko.
Utofauti sasa ni upi?
Kama nilivyosema, ya kwanza ilikuwa na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba hata kama hizo reforms zisingefanyika, tungetengeneza mazingira ambayo tungeingia kwenye uchaguzi na kuhakikisha kwamba tunashinda na tunatangazwa. Na kama unavyokumbuka, wala sio jambo la siri, no reforms ya pili ilikuja pia na mikakati ya nginja nginja na vitu kama hivi.
Nginja nginja unamaanisha nini?
Sasa siwezi kuielezea kwa sababu mimi si mvumbuzi wa neno hilo, lakini basically tunazungumzia sema nginja nginja, yani ni kama mikiki mikiki tuseme. Yes. Kwa hiyo kulikuwa na ni approach mbili tofauti ambazo zote zinaweza kuzaa matunda yale yale unayoyataka. Ni kwamba tu pengine mimi nilikuwa niko convinced na ile ya kwanza na sio ya pili, au ningeweza kuwa convinced na ile ya pili na sio ya kwanza, lakini zote ni approach ambazo lengo lake ni moja, kuhakikisha kwamba tunapata mabadiliko katika mifumo ya sheria za uchaguzi ambayo yatamwezesha mpinzani wa nchi hii anapoingia kwenye uchaguzi.
Mabadiliko, Glory Tausi, yamepatikana hayajapatikana?
Yako mabadiliko machache kwa wanavyosema kwamba yamepatikana.
Wanasema, lakini wewe unasemaje?
Yapo machache sana, sio yale ambayo yote yalikuwa yanategemewa. Kwa mfano, tulitaka wakurugenzi wasio wasimamizi wa uchaguzi, wakurugenzi wa halmashauri, nadhani hilo lilifanyiwa kazi. Sasa mabadiliko haya ni machache, na ndio maana
Hayo mabadiliko machache wewe umeridhika nayo?
Sijaridhika nayo, lakini hainizuii kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha ni kwamba mabadiliko unayoyahitaji Aidha uwe sehemu ya kuyatafuta mabadiliko hayo au usiwe sehemu. Sasa ni uchaguzi wako. Ukiamua kuwa sehemu ya mabadiliko hayo ni juu yako. Ukiamua kutokuwa sehemu na kukaa pembeni kusubiri wengine wakufanyie hayo mabadiliko ni wewe.